Hello, my everywhere people. Thank you for tuning in once again. This is Director J, your director, na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Kwa wale mnanipigia simu still bado sijakuwa that okay. Nilienda CT scan, sijaenda kabisa, nilienda branch fulani nikaambiwa niende main, so I had some medication, nikaamua nimalizie kwanza ndio niende the main one, but muendelee kuniombea na tuendelee kuombea nchi yetu. Mostly ama most probably tuendelee kuombea our clients, more especially this story of Moha ambayo imeguza watu wengi sana. Today I have a very wonderful and beautiful mom who has come all the way from, should I say it, mom?
Yeah, you can say it, no problem.
Okay. She came all the way from UK mpaka hapa to make sure that at least ameona reconciliation kati ya Sharil na Meshak, ambayo sijui nyinyi mtaichukulia aje kinyinyi, kwa sababu I've been watching ama I've been seeing ama I've been going through your comments. Most of you mnasema Moha ako, maybe not Moha, I mean Sharil, she should move on from that relationship, nini na nini na nini. So those are the things zenye tunaenda kudiscuss hapa na yeye. Wacha nisiongee mingi, nimkaribishe ndani ya nyumba. Is a very beautiful mom all the way from UK. Tuambie UK kuko aje kwanza kabla hujatuambia.
Thank you, thank you, my son.
Yes.
Umeniuliza UK kuko vipi?
Kabla tuambie jina alafu ndo tuelekee na nini. Yes.
Mimi kwa majina ninaitwa Bishop Margaret
Bishop Margaret Martin.
Martin. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Zaidi ya yote nampenda Kristu, maana alinipenda kwanza, akanifilea pale msalabani na akanifanya yule niko mimi siku ya leo.
Amen. Amen.
Yeah. Na swali la pili umeniuliza UK kuko vipi?
Yes.
UK ni baraka tupu.
Yes.
Tumebarikiwa na baridi, tumebarikiwa na mambo mengi, lakini home is the best always.
Yes. Home is the best.
Yes.
So which is home? This is home, right?
This is home.
Yeah.
Although UK is another home, but this is my home.
This is your home.
Kenya is my home.
Okay.
Yeah.
According to what you said, even the day you landed, even before you landed in Kenya, we used to talk, and you used to tell me that you're praying, you have the group of people praying for this couple. Unaweza tuambia ni nini kimekuguza sana sana? Is it Sharil or Meshak? Wote wawili, ni nani amekuguza sana kwa hiyo story?
Hatutaanzia hapo kwa Sharil na Meshak.
Okay.
Kwanza nitaanza kukushukuru sana kwa sababu ya kazi mzuri ambayo unafanya.
Asante.
Tumekuwa tukifuata episodes zako mara kwa mara, na katika kila jambo tumekuwa tukiomba zaidi, tumekuwa tukikuombea wewe na mke wako na Moha na crew, because it is not an easy job. Unafanya kazi ambayo is very sensitive. Pasipokuwa na protection ya Mungu hamta survive.
True.
Because mnakumbana na watu tofauti na episodes tofauti na maasira tofauti, so kwa maombi tunawashikilia. Then tukiendelea na kuona hizo maepisode, kwa sababu tulikuwa tukiangalia zako na tunaangalia za ndugu yako Moha. Kusema kweli tulikuja tukapitia hiyo ya Sharil na Meshak na ilitugusa sana, na tukaungana group UK, tunaomba, tunawaombea sana hao watoto wote kwa sawa, kwetu ni watoto wetu, na tuliona ya kwamba wote walikuwa innocent. Shetani amepitia kutumia watu wakafikia mahali walipo. Kwa hivyo siwezi kusema ati nimekuja hapa sana kwa sababu ya Sharil ama nimekuja kwa sababu ya Meshak, lakini zaidi nimeguzwa sana na Sharil. Nimeguzwa sana na Sharil kwa sababu ni mtoto wa kike, she is still young na anahitaji neema za Kristo.
Amen.
Kulingana na yale mambo anapitia, ni mambo makubwa ambao pasipo msaada wa Mungu hataweza, lakini Mungu akiwa mbele yake kila kitu kitakuwa sawa. Kulingana na maombi ambao tunazidi kumwombea, maana tunamwombea kweli.
Yes.
Yeah.
Pengine ningeuliza tu, wewe uko na umewahi jua Charlene before hii maneno au ulimjulia tu hapo?
Mimi Charlene nilimjulia kupitia kwa episode ya Moha. The same same day nilimjua Meshak.
Oh, okay.
Yule nilimjua hapo mbeleni kupitia kwa ma episodes nyingi ni Moha. So wote siwajui, ni sijawahi kutana na wao. I think I have spoke once or twice with or thrice with Charlene. So yeah, sijawahi waona before. But I'm here to see them. And I think by the grace of God nitawaona.
Amen. Most of the time pia nilikuwa nasikia ukitry sana kumention Meshak, at the same time una mention Sharil. You want to talk to them. Umefaidika kupata namba zao kuongea na wao wote? Sitakuuliza kitu umeongea, maana inaweza kuwa a bit private, but umeweza kuongea na wao?
Nafikiri nimewafikia, na kilichoko ni kwamba zaidi nataka kukutana na wao ana kwa ana. Nimeongea na wao kwa simu, lakini ningeomba nikutane na wao ana kwa ana.
Aim yako ni gani? What do you want to do with them?
Kama nimekueleza, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Na tulipokaa chini tukiombea jambo lile, kwanza tuliona jinsi kitu cha kwanza nataka nikueleze kitu ingine nilishakuambia before ni kwamba shetani alikuja katika dunia hii kwa mambo matatu ambao ni kuua, kuiba na kuharibu.
Yes.
Na tuliona na tukashuhudia kwa macho yetu akiiba na akiharibu na akiua katika hao watoto wawili. Katika macho ya kiroho tulioona ni kwamba both of those kids, they were innocent, lakini shetani akatumia mtu na akatumia mahali na akatumia vitu ili aweze kusambaratisha chenye Mungu ameunga. So because of that, as watumishi imebidi tukaa pamoja na tuombee ili jambo ili Mungu aingilie kati.
Ili Mungu aingilie kati.
Yes.
Okay. Sasa mom, tuko na Sheril, tuko na Moha, tuko na Meshak. Tuachane na hiyo kando. There's something you called na ukasema it really, really pissed you off. Ilikukasirisha sana. Ambayo sio mwingine wala ni jamaa anaitwa Amos. Tuliongelea hii jambo kidogo according to wewe. How do you think hii story ya Amos?
Unajua ukweli ni kwamba mimi si mtu ambao nikiangalia hizi episode napenda ku comment sana, lakini katika kila episode huwa ninaangalia comments na kuna ma comments mengi pale ambao kwangu mimi yamenikasirisha. Kitu cha kwanza, Moha is a God sent. Ni kijana ambao Mungu amemtuma kwa sababu na lengo ya kazi ambao anazidi kuitenda sahihi. Watu kama sisi from nowhere ambao tunamuombea na tunajua ile kazi nyinyi mnafanya, tuko in for it. Even saa hii Sharid yuko mahali anaenda kuenjoy maisha yake ili aweze kufreshen up akili zake, ili aweze kujua ataanzia wapi, anajicollect kupitia yale mambo yametokea, na we know tuna, kama sisi nikijihesabu na wengine ambao siwajui, ambao nawashukuru sana kwa sababu mafans wako, mafans wa Moha ndio wamewezesha Moha kupeleka hii family ndogo Mombasa iende ika freshen up. Na ukiangalia hapo uanze kuona macomment ambao watu wanaongea kama wametumwa na shetani ili waweze kuendelea kumfanya huyu msichana azidi kuwa na mawazo mengi, ni kitu inauma sana. Unaona?
Ndio.
Kwa sababu Charlene sio msichana wa kike peke yake ambao Moha ameanza kumsaidia. Tumeona wasichana wengi ambao wamesaidiwa na Moha, wengine wana umri kidogo, wengine ni wadogo, but with these two, which is Sabina Joy and Charlene, amekuwa so involved because they are almost their age.
Anajisikia ni kama ni dadake anaumia. So tunapo chip in ili tuone wako na raha, inaudhi tunapoona watu wengine wanaandika ma comments za upuzi. Mungu awasamee bure.
Mungu awasamee. Comment kama gani hizo, mom, zenye wanasema?
Mungu awasamee bure. Unajua wengine ni kama ambao wanaona it's like Moha is enjoying too much more than everybody, and it's like there is the hidden agendas about it. So mtu kama huyo ni ule aelewi ya kwamba watu wameenda Mombasa kufanya nini, lakini kama mimi nina ushuhuda kwa nini watu wameenda Mombasa. That is one. Then ile kitu ingine iliniudhi zaidi kabisa ni huyo jamaa ambao aliitwaje huyo, aliitwa sijui ni uncle yake ama whatever.
Amos. Amos, eh?
Yeah. Bwana director, kuona mtu mkubwa akikaa hapa na kuanza kusema vitu vya upuzi, kikwetu mimi ni Mkamba kama yule bibi yake mwenye sijui wanaachana ama bado wako pamoja.
Ndio.
Mimi ni Mkamba na nitambuu wewe uwe uko na anti yangu na urudi useme ya kwamba ni tambuu, huwezi kuelewa.
Naelewa.
So alipozungumza mambo kama zile hazikunifurahisha kwa sababu ni ushetani, yani ni kama kuuza, ni kuuza dhambi, kuongeza dhambi juu ya dhambi ambayo imetendeka, ambayo imecreate pain in that child. So kitu kama hiyo imeniudhi sana. Imeniudhi kabisa.
Okay. Imekuudhi na
I wish angekuwa hapa nimuulize swali.
Amesema anakuja, alikuwa amesema anakuja and I can also still call him ni confirm kama anakuja. And guys, nilikuwa nimempigia kwa sababu mama ali request nione kama nimuulize kama atakuwa available aongee na yeye. So now mom, tuseme no, this guy is here. Which of the following questions unaweza muuliza?
Niko na maswali mengi sana naweza kumuuliza nikimuona ana kwa ana, because itakuwa ni swali inatoka ndani ya moyo wangu, maana iliudhi. Nakumbuka ni Kambo alisema ya kwamba hata ameongea na Charlene na hata anataka kumuoa Charlene, ambao ni kitu ambao ni ya kuumiza zaidi. Mimi swali yangu ni kwamba pengine alikuwa in for it na huyo mke wake waweze kuvunja ndoa ya Charlene ama ni vipi? Kwa sababu badala ya yeye hawe na huruma mwingi kwa huyu mtoto, anataka kumlundikiza machungu zaidi.
According to what he said, alisema yeye ameangalia akaona Sharil ako na shida ya pesa, ako na shida ni kama ni maskini vile, so he is here to at least support her, and through supporting her he must marry her. So hata mimi mwenyewe nilimuuliza swali nikamuuliza, huwezi msupport bure kama kwa sababu he claimed that he has a lot of money according to the way he said.
Ashindwe katika jina la Yesu, kwa sababu Charlene hahitaji pesa. Charlene hahitaji mali. Charlene at the moment anahitaji Mungu peke yake. Kwa maana Charlene akiwa na Mungu, she is more than a millionaire.
Kweli.
Yeye alivyo hivyo, she is a beautiful girl, she is more than a millionaire. Charlene doesn't need money, she don't need wealthy, because if she has God, she will have everything she need. So kama kuna mtu yoyote katika mtandao ama whatever anafikiria ya kwamba pesa yake inaweza kumuinua Charlene forever, that's a lie, because the money can get finished, arudi mahali pale pale. Utajiri wa mtu unaweza kuisha, arudi pale pale.
Kweli.
Lakini Charlene akiwa na Mungu, Mungu anaweza kumtendea mambo makuu. Mungu anaweza kumpa hizo pesa, Mungu anaweza kumpa hiyo mali. Tumeona wangapi tukibarikiwa. Mimi niko hapa nimesimama, mimi ni testimony enough. Maisha yangu nilikuwa sina kitu, nilikuwa sijasoma, eh? Nilikuwa muuzaji bangi wa kawaida, but today I'm who I am because of God.
Kweli.
So that is what my daughter needs. She don't need anybody. She need people who can hold her. If somebody comes and say, "You know what, I am here to help Charlene, to hold Charlene so that she can at least Go to another level, that's okay. But kama unakuja kwa sababu ya mapesa yako, unafikiria ya kwamba ndio yameshikilia uhai wa Charlene, that's wrong.
Wow. Umesema umefika hapo kwa sababu ya Mungu, kanikumbusha kitu moja ulishaisema. I would like maybe kama utaisikia ni private utaachana nayo. But you as a bishop, you have a testimony that something really bad happened to your life and you got healed. Design ya miujiza. Unaona? Maybe I think that maybe that is an inspiring advice ama nini inaitwa nini, hiyo kusema ukweli wako. Maybe will you be do you feel inaweza kuwa mzuri maybe ukiaddress tu watu kulingana na vile wewe mwenyewe ulipitia yale ulipitia kidogo, kama alama, kuna alama iko hapa hivi ndani, utuelezee more kiasi tu.
I am a walking testimony. Mambo mengi yamenitendekea tangu nikiwa msichana wa miaka 13. But the latest testimony ambao ilikuwa ni testimony ya kimiujiza kabisa ni 2019 ikianza pale 2020, 2019 ikianza kabla ya corona. Tuseme corona ilikuwa iko, lakini by that time we didn't know kama kuna corona. Nilishikwa na ugonjwa wa ghafla na nikaenda hospitali na immediately nikapelekwa hospitali na within few hours nikakuwa admitted, nikapelekwa theater na badala ya kuenda nyumbani nilitolewa from hospital to another one, nikawa niko ICU for 3 weeks. Na nikiwa pale katika ICU, a lot of things happen, but how I came from the ICU ni nilikuja nikafungua macho baada ya kuwa nimetembelewa na Mungu zaidi, baada ya kupewa a lot of assignment, ambapo one is like this one, I'm here. Because God told me it's not done until he's done with me.
Kweli kweli.
So hapo hapo it was confusing. The doctors, they had said things will never be the same again. Wakawa wameniwekea pipe. I had pipe in everywhere in my body. Wananilisha kwa pipe, wameweka pipe za kuongea, kila kitu imewekwa. Wameita my son, wamemwambia this is what is going to happen with your mom. She will never eat solid things again. She will be eating pureed food and all that. But I refused. I told doctors that is not my portion. I am going to eat the food and chew it. And I told them from now I'm not going to eat that pureed food. Nikang'oa hizo mipira nikazitoa. Wakahangaika kidogo, but after that they agreed to go and bring food for me. And after that I did eat the food, and I thank God here I am. And I'm a walking testimony. Yeah. But he promised me that my time was not end, and he promised me that I have something I have to do for him.
That one.
And I think it's some things like this one. Yeah.
That one is so okay. Kwanza kulingana na vile umeitoa. Unatia watu wengine nguvu hapo nje. So testimony kama hiyo inafanya utoke UK mpaka hapa bila kuangalia ni how much umespend, only to make sure that somebody amefurahia juu yako.
I know there is a pay after. I know there is a lot of people who are ready to help Charlene. Aidha mtu wa kumsaidia kwa mawazo, mtu wa kumsaidia kwa pesa, mtu wa kumsaidia kwa vitendo. Hiyo yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Hata kuna watu ambao wanaweza kumsaidia na hata hawamjui Mungu, which is okay. Madamu Mungu amekutuma usaidie, that is fine. The thing ni kwamba Mungu ndiye hujua atamtuma nani kwa ajili ya maisha yako. For example, mimi katika maisha yangu nilitumiwa mwanamke wa Kikikuyu. Akanisaidia nikiwa mdogo, akanilea, akaniweka kwa kujua zaidi. Nikiwa sijui kilugha, sijui Kiswahili, sijui nini. But through her nikajua Kikuyu, nikajua Kiswahili, nikajua Kizungu na
Many more.
Many more that I can't say here because today is not, that is for another day.
My mom hapa anaweza ongea lugha zote za Kenya.
I thank God. Naweza kuongea 11.
11 za Kenya. That is Kijaluo, Kiluhya, Kiluhya unaweza? That is Kijaluo, Kiluhya sijasikia ukiongea. Kijaluo, Kikisii, Kikamba, Kikuyu, Kimeru uko sawa?
Kigiriama.
Kigiriama, Kitaita.
Kitaita.
Wewe.
Naenda mpaka uende ufike. Yeah, so Mungu ndio kila kitu. Ukimtumainia, you are sorted.
Mungu ndio mkubwa. Na one thing ama one word basi unaweza taka kuambia Sharil, kwa sababu maybe before we meet, ni nini? Unaweza angalia tu kamera.
Ile kitu naweza kumwambia, my daughter beautiful Sharil, God loves you and we love you so much, and the only person who have the final say is God. God has your final say. So be happy wherever you are and know that we are there for you.
Amen.
And there is one thing I want to say to Moha. Moha, you are very wise guy, cute guy, and God loves you and is going to take you in many places. And we are going to help you so that you can get a big place, so that you can help a lot of ladies, so that those who are saying that you are having happy with the, I don't know what, they will be ashamed in Jesus' name.
Amen. The way wale walisema ati Sharil ako na mtoto wako ashamed.
Oh, wako ashamed. But Director J, what did I tell you the first day after that story? I told you that everyone who was involved, they will come here one by one, crying and telling this the whole story.
Na si uongo.
And I thank God because they have come, all of them.
Yes. Thank you very much, mom. Nashukuru sana. Mungu akubariki sana. You've taken your time to tell us your story ama to tell us what you think of this story. Mungu akubariki sana. Wacha tuone kama Amos atakuja, kama hatakuja tutaongea baadaye, si ndio? Asante sana.
Ningetaka kuambia viewers what just Director J something.
Okay.
Director J is there kukiwa kubaya, kukiwa kuzuri. I can't imagine how today is here, very joyful and wanting to get whatever we have for Sharil while he is very sick. He is supposed to be admitted.
Niko sawa, mama.
He is supposed to be in hospital. So there is no joke here. We want to pray for you about your sight because I know I have a word from your doctor and what he said. So you have to make sure that you follow what he has said and you let us know if there is something we as fans we are supposed to do. You go for that scan so that you continue with this good work that God has given to you.
Thank you very much, mom. Mungu akubariki.
Asante.
Aya. Asante sana, my people, thank you for tuning in once again. Hii ni director wenu. Nasikia vile mama amesema hapo. So nashukuru sana, Mungu awabariki mahali popote mko. One Kenya, one love. Sawa.